Tunaungana naye mwanahabari wetu Henry Tende ili kwamba aweze kutueleza ni yapi yanaendelea katika ukumbi wa Bomas na hata kutupatia maandalizi yote pamoja ambayo.
Naam, Lamek, jinsi ulivyosema, matayarisho ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Katika mkutano wa leo pia kumeibuka hisia tofauti kutoka kwa washikadau wakielezea wasiwasi wao kuhusiana na mitambo ya kielektroniki ambayo itatumika katika uchaguzi ujao. Ikumbuke kuwa IEBC imesisitiza mitambo ya kielektroniki ndiyo itakayotumika kuwabainisha wapiga kura na kuwashirikisha katika zoezi hilo la kupiga kura. Wasiwasi ukiibuliwa iwapo stima zitapotea, basi mitambo hiyo huenda ikaathirika, lakini tume ya IEBC kupitia kwa mwenyekiti Wafula Chebukati amesisitiza kuna vifaa mbadala, kuna betri za kutosha za kuhakikisha kuna nguvu za umeme zitakazotumika na mitambo hiyo haitafeli. Hivyo basi shughuli hiyo inaendelea kama ilivyoratibiwa. Leo pia ikumbukwe ni siku ya mwisho ambapo taifa linatarajia kupokea nakala ama karatasi za mwisho za kupiga kura katika uchaguzi huu wa Agosti 9. Hivyo basi matayarisho yanaendelea kuhakikisha karatasi hizo zimechukuliwa na kusambazwa katika vituo vyote vya kupigia kura nchini na kusaidia zoezi hilo kufanyika bila hitilafu yoyote. Hii leo pia tumekuwa na kikao cha Wizara ya Mawasiliano wakishirikiana na washikadau wengine kama vile muungano wa wanahabari nchini. Katika kikao hicho waziri wa Wizara ya Afya ya Mawasiliano Joe Mucheru amesisitiza kuwa hakutakuwa na hitilafu ya mitambo katika uchaguzi huo, akisema kuwa watahakikisha Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imepigwa jeki katika shughuli zake za kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa njia ya huru na haki. Na pia mashirika ya mawasiliano Safaricom nao pia wameelezea kuwa wako tayari na kuwa zoezi la kusambaza na kupeperusha matokeo ya wapiga kura kutoka vituo kadhaa nchini yatafanyika bila hitilafu yoyote, na kumewekwa na usalama wa kutosha kuhakikisha zoezi hilo linafanyika bila kuhujumiwa. Ni hayo tu yamejiri siku ya leo. Bila shaka tunazidi kuyafuatilia na kupiga msasa hapa na pale, tukihakikisha habari hizi zote tunazikusanya na tunaziandaa kwa manufaa ya msikilizaji wetu na mtazamaji wetu kote nchini. Katika nikiripotia kutoka eneo hili la Nairobi, ni nakurudisha moja kwa moja kwake Lamek aendelee kukujuza zaidi kuhusiana na habari zetu zingine.